Plantamedia.
Wolper, unazungumziaje swala la wasanii alafu pia viongozi tofauti tofauti, polisi kuweza kuwahudumia walemavu?
Ni swala zuri kwa sababu unajua unapopata muda wa kutoa, sababu hii ni mojawapo ya sadaka. Kwa hiyo unapopata muda wa kutoa sadaka kama hivi, unajua kuna watu wengine anaweza kuwa sio mlemavu lakini hajapata ile, manake anaumwa, amelazwa, yupo kitandani mahututi. Kwa hiyo anakosa muda hata ule wa kujitolea kama hivi kusevu. Hii ni mojawapo ya sadaka. Kwa hiyo mtu ukipata nafasi na ukafanya ukatenda kazi yako, unasema alhamdulillah. Kwa hiyo kwa binafsi yangu namsifia mheshimiwa na nawasifia maaskari wote, wasanii wote ambao waliopata nafasi na muda na nguvu ya kuja kuhudumia ndugu zetu.
Yeah, sawa, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho ameweza kukizungumza hapo Wolper, lakini kabla ya interview tulitamani sana kuweza kuzungumza naye kuhusiana na mahusiano ambayo alikuwa nayo. Of course tunaelewa kile ambacho kilitokea baina yake yeye na Harmonize, lakini kiukweli ameweza kukataa kata kata kuweza kuulizwa maswali ambayo yanahusiana na mapenzi, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho aliweza kukisema ni kwamba yeye ana wivu sana sana, na kitu ambacho kilisababisha hata mahusiano yao kuweza kuvunjika ni wivu ambao yuko nao. Na unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia kuhusiana na hiko kitu ambacho ameweza kuzungumzia mwanadada Wolper ambaye kwa sasa yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye kiukweli bado anamweka private, hataki kutuambia ni nani, lakini sio kesi kwa sababu tutamfahamu na tunaendelea kufuatilia kila ambacho kinaendelea katika maisha yake ya mahusiano. Sasa yeye amekataa kuzungumzia kabisa mahusiano ambayo yuko nayo mtu mzima Harmonize, ingawa aliweza kusema kwamba yuko peace na vitu kama hivyo havifuatilii, washakuwa watu poa, ni washikaji na nini na nini, lakini bana amekataa kabisa kuzungumza. Dondosha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, alafu utakometisha kinoma kama ukisubscribe na kutani on notification.